Yes, uhali gani mwana michezo, karibu tena tukujuze yale yote ya kimichezo yaliyojiri ndani ya soka la Tanzania na nje ya soka la Tanzania. Leo taarifa kubwa ni timu ya taifa Tanzania kuibuka na ushindi wa goli 1-0 mbele ya Niger, ambalo bao pekee la Taifa Stars limefungwa na Simon Msuva akipokea assist safi kutoka kwa Novatus Dismas. Lakini sisi tukupeleke moja kwa moja, aliyekuwa kocha wa Young Africans EYMAL aifikisha Yanga pabaya. Mabingwa wa ligi kuu na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, Yanga wanaweza kukumbana na rungu la kufungiwa kusajili madirisha matatu pamoja na kuondolewa kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao. Uamuzi huo unaweza kufanywa muda wowote kutokana na Young Africans kushindwa kulipa deni la aliyekuwa kocha wa timu hiyo Lucy EYMAL. EYMAL aliiburuza Young Africans kwa shirikisho la kimataifa la soka duniani FIFA kwa kosa la kuchelewa kumlipa madai yake ya miezi michache baada ya kibarua chake kuota nyasi Septemba 2021. Hata hivyo, miamba hiyo ya soka la Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki iliibuka kumlipa kocha huyo kwa awamu. Kwa mujibu wa noti ya malipo ya EYMAL, Young Africans ilipaswa kumalizana naye ndani ya siku 45 huku kuanzia Juni 9 mwaka huu ikitakiwa kulipa na riba ya asilimia 5 hadi juzi Ijumaa ambapo ilikuwa siku ya mwisho kumaliza deni la dola 66,000 sawa na shilingi milioni 157 za Kitanzania. Kocha huyo amefunguka kupitia kituo cha Sabsi kuwa asilaumiwe kwa kile ambacho FIFA inaweza kufanya kufuatia Young Africans kushindwa kukamilisha makubaliano kuhusu malipo yake, kwani hadi siku ya mwisho juzi walikuwa wamemlipa nusu ya kiwango hicho. Nimekuwa nikifanya nao mawasiliano, lakini naona wamekuwa kimya kwa kuwa hili suala limefika kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo tutaona kile ambacho wataamua. Wanaweza pia kuingia kwenye adhabu ya kupokonywa pointi 9. Mwaka 2018 2017 Amazulu ilikuwa na kesi kama hii, haikulipa, hivyo FIFA ililazimika kulipa na kushusha daraja ya klabu kabla ya msimu mpya kuanza. Siku zote hakuna aliye juu ya sheria, alisema kocha huyo ambaye alikuwa kocha wa Young Africans katika msimu 2020 2021. Hivyo basi kutokana na chanzo changu cha kuaminika, inadai kocha huyo tayari siku ambazo ilikuwa apokee pesa zake zimekwisha na ameshatuma email kwa FIFA kwamba hajamaliziwa deni lake na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni uamuzi kutoka FIFA, na iwapo Young Africans kama wameshindwa kulipa pesa hizi, basi wakati wowote wanaweza wakapokea lungu zito kutoka FIFA.